Habari za mchana, mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote pale unapotutazama. Karibu katika Star TV adhuhuri, na hodha wako mchana wa hii leo ni mimi Grace Meleo. Na tuanze taarifa yetu moja kwa moja kutokea jijini Dodoma. Baadhi ya wabunge wameishauri serikali kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya elimu ili sera ya elimu na mafunzo iliyozinduliwa iweze kutekelezeka kwa vitendo na matunda yaweze kuonekana. Tuungane na Joyce Ngerangera kwa taarifa zaidi.
Wabunge wametoa ushauri huo bungeni jijini Dodoma wakati wakijadili taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo.
Katika ujenzi wa hizi shule mpya ambazo zinajengwa, ziangalie uwiano na uwingi wa watu kulingana na sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta kuna maeneo mengine shule zinapelekwa lakini uhitaji ni mdogo kuliko kwenye maeneo mengine. Maeneo mengine watu ni wengi sana, watoto ni wengi sana, na wengine mikoa yetu watu tunazaa sana. Kwa hiyo unakuta Mheshimiwa Mwenyekiti, population ya watoto ni kubwa kuliko ilivyotarajiwa. Ukisema leo katika mkoa huu peleke shule tano, huu peleke shule tano, nyingine unatuumiza kuliko nyingine, nyingine zinakuwa zinapata zaidi kuliko tunavyopata sisi.
Leo ukienda katika halmashauri zote za wilaya kuna upungufu mkubwa wa walimu unaotokana na walimu wakishaajiriwa tu baada ya mwaka mmoja miwili, wengine wanatoa sababu za kuugua na kadhalika. Waliajiriwa wakiwa hawana magonjwa wala nini, lakini ikifika wakati wameshapata ajira, basi unakuta wanaondoka kwa sababu mbalimbali, wakihamia kwenye halmashauri za miji, manispaa na majiji. Kwa hiyo ningeomba serikali idhibiti hili jambo ili basi hata kule kwenye halmashauri za wilaya tuwe na walimu wa kutosha.
Sehemu ambayo shule zimejengwa shikizi ni maeneo ambayo kidogo yako pembeni sana, pembezoni sana, kuna ambako kidogo wananchi wa maeneo yale nyumba zao kwa kweli haziko katika hali nzuri kiasi kwamba walimu wanaweza kupanga kwenye zile nyumba. Kwa kweli mazingira ni magumu sana. Naomba sana serikali kwenye eneo hili iwekeze, ipeleke fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu ili walimu hawa waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyoboreshwa.
Awali mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa walipata fursa ya kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa shughuli za kamati kwa mwaka 2024.
Bunge linaazimia kwamba serikali iongeze bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ili kuhakikisha wanafunzi wote wanaostahili wanapata mikopo ipasavyo. Serikali ifanye mabadiliko ya muundo wa bodi ya mikopo ili ifanye kazi kwa muundo wa mfuko uendelevu wa fedha revolving fund kwa lengo la kuwa na uhakika wa fedha kwenye mfuko huo.
Kwa kuwa upelekaji wa fedha kwenda TARURA unasuasua hata kama fedha hizo zimetengwa, na kwa kuwa kutokupeleka fedha hizo kwa wakati kunaendelea kuifanya miundombinu ya barabara kuendelea kuharibika zaidi, na kwa kuwa hali hiyo inaendelea kuleta usumbufu kwa wananchi nchini na kurudisha nyuma ustawi wa wananchi hao. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba fedha zote zilizotengwa kwenye bajeti ya TARURA ziende kama zilivyotengwa.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Joyce Ngeragera, Star TV.
Shukrani Joyce kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine, Tanzania na Zambia zimeingia makubaliano ya kuimarisha na kudhibiti usimamizi wa vihatarishi vya mionzi katika mpaka wa Tunduma na Konde, ikiwa ni juhudi za pamoja za kutekeleza sheria na kanuni za kimataifa za usalama wa mionzi. Taarifa zaidi na Laudensi Simkonda.
Makubaliano haya yamesainiwa na viongozi wakuu wa usimamizi wa nguvu za atom Tanzania na Zambia walipokutana katika mpaka wa Tunduma na Konde mkoani Songwe. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania TAEC Profesa Najat Kassim Mohamed na mkurugenzi mtendaji wa udhibiti na usimamizi wa mionzi nchini Zambia Dr. Bosta Siwila wameeleza kuwa hii ni hatua muhimu katika kuhakikisha usalama wa nchi na kulinda mazingira.
Kuna wito katika Afrika, kwa mfano nasema Atoms for Africa, kwamba kuweza kutumia faida mbalimbali za nyuklia ili kuendeleza mataifa yetu. Kwa hiyo kuna ujuzi huku na kuna ujuzi kule ambao tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukainyanyua Afrika yetu.
And our main focus is to ensure we protect the public and the environment From unnecessary exposure to radiation. And this radiation can be in the form of being transported by vehicles or trucks or any other illicit trafficking at the border.
Makubaliano haya pia yatawezesha nchi hizi mbili kuimarisha vituo vya tafiti za mionzi na kuboresha mifumo ya teknolojia mpya na kugundua hatari za mionzi ili kusaidia kupunguza madhara kwa wananchi.
Panapotokea tatizo au janga la kimionzi linatengeneza attention kwa jamii nzima iliyoko pale, kwa nchi na kwa dunia. Kwa maana hiyo basi, uwepo wetu sisi, mashirikiano yetu baina ya hizi taasisi mbili na lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi ambazo ziko katika mipaka yetu yote ikiwemo na Huwa na Konde vinakuwa salama.
Pamoja na jitihada za serikali, wananchi hasa madereva wa malori makubwa ambao ni watumiaji wakubwa wa mipaka hii kusafirisha bidhaa mbalimbali wanahitaji elimu kuhusu madhara ya mionzi na namna ya kujikinga.
Tungeomba serikali kama serikali ingetupa elimu kwamba unapopita katika skana kuna madhara gani ambayo unaweza kupata, au kuna swala jambo lolote la kiafya ambayo dereva anayepita katika skana anaweza kaathirika.
Watakuwa sisi madereva wametunusuru, kwa sababu wao wanapima mzigo, lakini wanatupima sisi mpaka ndani. Naamini kwamba na sisi wanatuona mpaka ndani.
Makubaliano haya ya mataifa mawili kati ya Tanzania na Zambia kuhusiana na masuala haya ya mionzi yanatajwa kwamba sasa yanaenda kuimarisha usalama hasa katika maeneo haya ya mpakani. Laurent Simkonda, Star TV, Songwe.
Shukrani Laudens Simkonda kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amewasisitiza waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuzingatia na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na tume wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tuitazame taarifa hiyo.
Jaji Mwambegele ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti alipotembelea na kukagua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometriki katika halmashauri za wilaya ya Korogwe, mji wa Korogwe pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga.
Mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri. Katika kutekeleza majukumu yenu, pia mkazingatie sheria na taratibu zote ambazo mtakuwa mmepewa na tume.
Naye afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, Goodluck Mwangomango, amezungumzia namna ambavyo waliendesha mchakato wa kuwapata waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric.
Walipitia michakato yote ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa miongozo. Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoanza Februari 10 na kukamilika Februari 11 wanaeleza namna walivyojipanga kufanikisha uboreshaji huo.
Tumejifunza katika semina maelekezo mbalimbali tunayoweza kusaidia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumeweza kuelewa na kwa usikivu na kwa umakini.
Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji. Hivyo mnakaribishwa kwenye vituo ifikapo tarehe 13.
Makundi yafuatayo ndio yanatakiwa kushiriki kwenye zoezi hili. Kundi la kwanza ni wale ambao wote wametimiza miaka 18 au watatimiza miaka 18 ifikapo mwezi wa 10. Wanatakiwa wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Pia kundi lingine ni la watu ambao wamehama kwenye maeneo yao ya awali waliojiandikisha, waje waboreshe taarifa zao katika maeneo ambayo wapo kwa sasa hivi. Na kundi lingine ni watu ambao taarifa zao zinatakiwa kufutwa kwenye daftari. Miongoni mwa watu hao ni watu ambao wamefariki. Hivyo tunaomba ndugu zao waliobaki ambao walishajiandikisha kwenye daftari waje watoe taarifa hizo ili hao ambao wamekosa sifa waondolewe.
Uboreshaji huo unaongozwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Angela Matayo, Star TV.
Bodi ya maji ya bonde la Mto Pangani imegawa vifaa kwa wasoma vipimo kwenye vituo vya mkoa wa Tanga, ikiwa ni jitihada za serikali katika kuboresha utendaji wa sekta ya maji kwa kuhakikisha utunzaji wa vyanzo vya maji pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama. Taarifa zaidi na Queen Yusufu.
Hatua ya ugawaji wa vifaa hivyo ni kutokana na juhudi za serikali kuwafikia wasoma vipimo, ambapo kwa mkoa wa Tanga vipo vituo zaidi ya 400 vilivyopo kwenye hatua mbalimbali za utunzaji ikiwemo kuwekewa mipaka.
Takwimu ambazo hizi zinakusanywa na watu hawa ndizo zinazotumika kufanya tafiti mbalimbali. Wenzetu wa vyuo vikuu, ukimsikia leo profesa kwenye mambo ya maji, huyo kwa namna yote vile aliwahi kutumia takwimu ambayo imekusanya watu aina hii. Nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imeliona tabaka hili pia. Hao ni watu ambao kama vile walikuwa wamesahauliwa, na tunaendelea kuhimiza serikali kuendelea kuwaona hawa kwetu ni kiungo muhimu.
Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa semina hiyo, baadhi ya wasoma vipimo wamekiri umuhimu wa kutoa taarifa sahihi ambazo zinaleta maslahi katika uboreshaji wa takwimu za kimkoa na kitaifa.
Tumekumbukwa, mambo yalikuwa ni mengi, tulikuwa hatuna mabuti, tulikuwa hatuna majembe na wala vifyekeo. Kugundua kwamba geji ninazosoma mimi zinakuja kusaidia taifa pamoja na jamii. Geji ninazosoma mimi zinakuja kusaidia serikali kwa hali ya juu.
Sasa tunapokuwa tukisoma geji zetu kwa mtoni, saa ingine tunakutana na watu wakaidi wanatoa michanga kwenye maji, ukiwakataza wanaona kama unawaonelea. Wengine wanalima kando ya mto mita 60, ambao ukimwambia anatakiwa ulime baada ya nani mbele baada ya mita 60, lakini mtu hakuelewi.
Semina hiyo imewakutanisha wasoma vipimo wa kidakio cha Zigi, ambapo bodi ya maji bonde la Mto Pangani inasimamia mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na baadhi ya wilaya za mkoa wa Manyara.
Ni taarifa ya Queen Yusuf imesomwa studio. Kampeni ya msaada wa kisheria ijulikanayo kama Samia Legal Aid imewafikia zaidi ya wakazi 100,000 na migogoro 740 mkoani Kilimanjaro, huku migogoro 94 ikitatuliwa katika kampeni hiyo. Diana Rose Charles anatujuza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ripoti ya wiki ya msaada wa kisheria iliyokuwa ikiendelea mkoani humo, mratibu wa huduma ya kisheria mkoa wa Kilimanjaro Murembe James amesema zaidi ya wakazi 100,000 wamefikiwa na huduma hiyo, huku migogoro ya ardhi ikiongoza.
Tulitoa huduma kwa wananchi tulioweza kuwafikia 121,000 wameweza kupata huduma hii. Migogoro 740 tumeipokea, tumetatua migogoro 94 uwandani pamoja na wenzetu waliokuwa katika maeneo hayo, na imeonyesha ni mafanikio. Lakini pia ile ambayo imesalia migogoro 600 na kitu inaendelea kufanyiwa kazi pamoja na wale mawakili wetu wanaoendelea kuwahudumia wananchi katika ngazi mbalimbali. Malalamiko makubwa tuliyoyapokea mengi ni ya ardhi. Migogoro ya ardhi imekuwa ni mikubwa sana, ndio leading takwimu katika maeneo hayo, pamoja na ile machache ya watumishi wastaafu katika taasisi mbalimbali, lakini makubwa ni yale ya migogoro ya ardhi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, baada ya kupokea ripoti hiyo, akatoa wito kwa wakazi wa mkoa huu kutumia ngazi za uongozi zilizopo katika mkoa wa Kilimanjaro ili kuweza kuwasilisha changamoto zao na kuacha tabia ya kusubiri ujio wa viongozi wa kitaifa.
Nataka nitoe wito kwa wananchi wetu watumie ofisi za serikali. Mkuu wa mkoa mimi nipo, wasaidizi wangu wapo, katibu tawala wa mkoa yupo, kwenye wilaya kuna wakuu wa wilaya, kuna madasi, kuna maafisa tarafa, kuna wakurugenzi, na yani tumetapakaa mpaka kule chini kwenye kitongoji. Sasa mtu akisema miaka 30, mimi na miaka 3 sijamuona. Na wamenithibitishia, walimuuliza kwamba umekwenda kwa mkuu wa mkoa, akasema sijakwenda kwa mkuu wa mkoa. Sasa na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi mtusaidie kuwaambia wananchi kwamba wasisubiri viongozi kuja ili ndio waje watoe matatizo yao. Waseme ili tuweze kuwatatulia.
Anapita pamoja na Rashidi Ali ni wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wakapongeza kuwepo kwa kampeni ya msaada wa kisheria kwa kuwa imewezesha wakazi wa mkoa huu ambao hawana uwezo kupata huduma za kisheria bure.
Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana kwa dhati kwa kuleta huu msaada wa kisheria, kwa sababu ni msaada mkubwa sana kwa watu.
Kwa kweli imeenda kusaidia watu wenye kipato cha chini. Watu walikuwa kesi zao zinakaa kwa muda mrefu kwa sababu kukosa pesa, lakini yeye ameleta watu wasaidizi bure. Kwa hiyo serikali gani inatoa sheria bure kwa watu wake? Ni serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo tuseme tu Mama Samia kweli ni mtetezi wa wananchi, mtetezi wa wanyonge na mlezi wa watu wote.
Aidha, wiki ya huduma ya kisheria ijulikanayo kama Samia Legal Aid Campaign imefanyika mkoani Kilimanjaro kwa siku 9. Nikiripoti matukio kutoka mkoani Kilimanjaro, Diana Rose Charles wa Radio Free Africa.
Mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari ya adhuhuri ya hii leo. Katika taarifa nyingine, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewataka wadau wa sekta ya fedha kutoa mikopo yenye riba nafuu ili kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara kwa faida na kurejesha mikopo bila changamoto. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa huduma mpya ya fedha Selcom Pesa, huduma ya kifedha ya kidigitali yenye makato nafuu kuliko inayotolewa na benki ya Selcom Microfinance Tanzania, amesema kuwa viwango vya riba vinapaswa kuwa rafiki kwa walaji ili kuchochea ujumuishaji wa kifedha na ukuaji wa uchumi.
Tulipofanya study ya mwaka 2021 ilionyesha wastani wa faida kwa biashara za kawaida ni 33% kwa mwaka. Kwa ukitoza riba ya zaidi ya 33% kwa mwaka, manake tayari unataka kumnyonya mfanyabiashara ili kazi yote akufanyie wewe. Na wakati mwingine unapotoza mpaka 50% au 100%, kama anafanya kweli biashara halali akalipa kodi, maana yake unamfanya yule mtu awe ni defaulter tangu siku ya kwanza.
Kwa upande wake, Leonard Mususa, mwenyekiti wa bodi Selcom Microfinance Benki, amesema kuwa huduma ya Selcom Pesa inaleta mabadiliko ambayo yanaendana kikamilifu na ajenda ya Tanzania ya ujumuishaji wa fedha na dira ya taifa ya kuelekea uchumi unaosisitiza miamala ya kidigitali isiyotegemea fedha taslimu kwa gharama nafuu.
Ujumuishi wa fedha sio tu sera ya serikali bali ni nyenzo muhimu ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya kijamii. Upatikanaji wa huduma za kifedha unawezesha watu binafsi, unaleta uthabiti wa biashara na kuimarisha uchumi kwa jumla. Sasa kwa kuzindua Selcom Pesa tunathibitisha tena dhamira yetu ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania bila kujali hali yake ya kiuchumi au mahali alipo anashiriki kikamilifu katika ulimwengu wa kifedha na kidijitali.
Lazima kuwe na ujumuishi wa kifedha kwa Watanzania wote. Sasa sisi tunasema kwa mtu yeyote mwenye Selcom Pesa kwa sasa na ajaye, tumeanzisha kampeni yetu ya miezi mitatu kwa kuanzia kwa shilingi 500 tu yelo unafanya miamala mitano, yaani shilingi 500 moja unafanya miamala mitano bila makato yoyote.
Uzinduzi wa Selcom Pesa ni mpango unaotarajiwa kutoa matokeo chanya kwa sekta ya fedha na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa kidigitali Tanzania. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Bodi ya Bima ya Amana nchini DAB imetoa wito kwa wateja waliokuwa benki ya FBME ambao bado hawajalipwa baada ya benki hiyo kufilisika kujitokeza ili walipwe fedha zao. Na Ishoki Makeseni ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ripoti ya wiki ya msaada wa kisheria iliyokuwa ikiendelea mkoani humo, mratibu wa huduma.
Kupitia vyombo vya habari, mkurugenzi wa bodi ya bima ya Amana Isaac Kuhwili amesema kufikia mwishoni mwa mwaka jana zaidi ya wateja 900 walishalipwa fidia ya ufilisi, huku wengine wakisubiriwa kuwasilisha madai yao kwa ajili ya malipo.
Kufikia tarehe 31 Disemba 2024, mwaka jana, miezi miwili iliyopita, Jumla ya wateja 928 ambao ni sawa na asilimia 65.6. Ni wateja kati ya 1414 walikuwa wameshalipwa fidia ya ufilisi ya kiwango cha asilimia 30 ile. Waliokuwa na stahili, maana tunazungumzia hapa wateja ambao walikuwa na amana zinazozidi 1,500,000, waliokuwa na dai zaidi walikuwa 1414.
Amewatoa hofu baadhi ya wadai waliosalia kuwa fedha zao hazijapotea na zipo mikono salama.
Kwa sababu hiyo DIB iliwasajili wafanyakazi hao kama wadai, ambapo malipo yao pamoja na malipo wadai wengine yatalipwa kwa kuzingatia mtiririko ulioainishwa na sheria ya ufilisi. Kwa hiyo wadai ambao walikuwa ni wafanyakazi hawapaswi kuwa na mashaka yote, kwa sababu haki yao ipo, isipokuwa ni swala la muda. Muda utakapofika kadiri ya ule mtiririko tutawafikia, kisha watalipwa.
Itakumbukwa mwaka 2017 Benki Kuu ya Tanzania BOT iliteua DIB kuwa mfilisi wa benki kwa mujibu wa sheria za benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006. Nashoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Kamati ya Kitaifa ya Uongozi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF imeridhishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na mfuko huo mkoani Simiyu. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Ali Salim ambaye ni mjumbe wa bodi ya TASAF Taifa alipotembelea na kukagua miradi mbalimbali ya TASAF mjini Bariadi na kueleza alivyoridhishwa na utekelezaji wa miradi hiyo.
Mmeendana na maelekezo ya TASAF, lakini mmeendana na malengo ya TASAF, si tu kuwakuza wananchi kiuchumi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Sasa unawakuta wananchi wa kawaida wamejikusanya, wameandaa vikundi, alafu wanakusanya pesa nyingi, wanakopeshana kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi. Basi hapa lazima kwanza mpongezwe, lakini lazima pia tuwasaidie kuwapa elimu na mawazo ya kutunza fedha hizi.
Afisa mtaalamu na ufuatiliaji kutoka TASAF makao makuu Emmanuel Mata ameagiza miradi yote ya TASAF kusimamiwa vizuri na kuhakikisha inakamilika kwa wakati.
Kuna miradi ambayo tayari imeshaombewa vyeti na kuna ambayo haijaombewa vyeti. Ile ambayo haijaombewa vyeti mpaka itapofika mwezi wa tatu inatakiwa yote tayari iwe imepata vyeti, na ambayo haijakamilika iwe imekamilika. Kwa hiyo kama mkoa bado tunaendelea kuwasihi waweze kuwa na ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha miradi ambayo ni ya TPRP4 iweze kukamilika kwa wakati.
Wanufaika wa TASAF mjini Bariadi wanaeleza walivyobadilisha maisha yao kupitia TASAF.
Tulikuwa na zahanati lakini hatukuwa na nyumba ya watumishi. Huduma zilikuwa zinatolewa kwa masaa 9 tu, tofauti na sasa hivi.
Mimi nilikuwa na nyumba ya manyasi, nimechukua TASAF mpaka nikanunua mabati 20. Vile vile nilikuwa sina kuku, nimenunua kuku 20.
Ukweli tulikuwa na maisha magumu sana. Tulikuwa hatuna hata ile dira ya kwamba nitapata wapi hela nianzishe mtaji hata debe moja la dagaa.
Zulfa Alfani, Star TV, Simiyu.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine, kampuni ya simu ya mawasiliano ya Yas imetakiwa kuendelea kuwekeza zaidi ili wananchi waweze kunufaika na uchumi wa kidijitali. Blaya Moses ana taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma Kaspar Mmuya katika hafla ya uzinduzi wa nembo mpya ya Yas na Mixx by Yas.
Nimeona kwenye values zenu kuna eneo la innovation, litumieni, watembeleeni wale mjue jinsi gani wana manage fedha zao, jinsi gani watazizungusha. Issue sio kuweka, ukiweka inafanya nini? Ukiongezea thamani katika kuweka, utaona ile fedha anazidi kuweka, anapata faida na sisi liquidity inaongezeka. Kwa hiyo nendeni mkaangalia sokoni kunahitajika nini, mrudi mupike, mwapelekee walaji.
Kwa upande wake, afisa biashara mkuu kutoka makao makuu ya kampuni hiyo Isaac Nchunda ametumia fursa hiyo kuelezea malengo ya kampuni yao ili kuleta tija zaidi kwa watumiaji.
Kuendelea kutoa huduma za kidijitali. Kama mnavyofahamu, kwa kuwa na mtandao wa 5G na 4G tunakuwezesha Mtanzania unapokuwa na simu yako janja kuweza kupata internet ya uhakika kote nchini, lakini pia vifurushi vyenye bei nafuu zaidi. Hivyo basi, kwa kuweza kukufikishia wewe simu janja ambazo ni za bei nafuu za mkopo, lakini pia kukufikishia mtandao ulio bora zaidi, tunakuwezesha kutimiza ndoto zako.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweri amebainisha fursa za mazingira wezeshi katika sekta ya uwekezaji.
Fursa zilizopo na zinazokuja ni kubwa, na mimi leo nitazisema mbili tatu tu hivi. Na kwa kuwa tunazungumzia habari za mawasiliano, nyie mna hamu ya wateja wengi waweze kufanya mawasiliano na miamala, kwa kuwa sasa nyinyi zaidi ya mawasiliano ya simu. Nchi yetu kwa diplomasia ya uchumi kwa Mheshimiwa Rais ameijenga na mataifa mengine na mahusiano mema anayoyafanya, tumepata heshima ya kuandaa mashindano ya CHAN na AFCON.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Shukrani Blair Moses kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa ya Blair Moses inaweka nukta upande wa habari za kitaifa. Nitarejea kuendelea na taarifa yetu ya habari. Karibu sasa ni kujuza upande wa habari za mataifa mbalimbali. Rais wa Marekani Donald Trump amemwamuru waziri wa hazina kusitisha uzalishaji wa senti moja. Katibu wa hazina ya Marekani Scott Bessent ameamriwa kusitisha utengenezaji wa sarafu ya senti moja inayojulikana kama cent. Rais Donald Trump ametoa taarifa hiyo katika chapisho kwenye akaunti yake ya mtandao wa ukweli wa kijamii. Peni hiyo ilitolewa kwa mara ya kwanza na serikali mwaka wa 1793. Tangu mwaka wa 1909, wasifu wa Rais Abraham Lincoln umepamba upande wa nyuma wa sarafu ambao umetengenezwa kwa zinc na shaba. Rais Trump amesema kwa muda mrefu sana Marekani imetengeneza senti ambazo kwa hakika ziliwagharimu zaidi ya senti mbili. Mjadala umekuwa ukivuma kwa miaka mingi ikiwa senti hiyo inapaswa kufutwa kutoka kwa safu ya sarafu ya Amerika. Tukiangazia Palestina. Msemaji wa tawi la kijeshi la Hamas Abu Obeida amesema kundi hilo la kigaidi litachelewesha kuachiliwa kwa mateka kwa muda uliopangwa, akitaja madai ya ukiukaji wa makubaliano ya utekaji nyara wa Israel. Haya yanajiri huku Israeli ikijiandaa kusonga mbele na awamu ya pili ya mpango huo ambayo inapaswa kutekelezwa baada ya awamu ya kwanza kukamilika baadaye mwezi huu. Mwishoni mwa wiki, Israel iliilaumu Hamas kwa kuwatendea vibaya mateka baada ya mateka watatu walioachiliwa huru chini ya makubaliano hayo kuonekana wamebadilika rangi na wamedhoofika, wakionekana kama wana utapiamlo na njaa wakati wa zaidi ya siku 490 za utumwa wao. Kufikia sasa, mateka 16 wameachiliwa kati ya 33 waliokuwa wamepangwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza. Baadhi ya mateka 17 waliokusudiwa kuachiliwa katika awamu ya pili hawako hai tena. Kwingineko, Urusi imesema haijapokea mapendekezo madhubuti kuhusu kuanza mazungumzo na Ukraine ili kumaliza vita. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema ripoti kutoka nchi za Magharibi na Ukraine zina uwezekano mkubwa wa mshindo wa vyombo vya habari unaolenga kuweka mazingira mazuri, akimaanisha kuwa kauli hizo zinapaswa kuungwa mkono na vitendo vinavyozingatia maslahi halali ya Urusi.
Wakati huo huo, Ikulu ya Kremlin pia imekataa kutoa maoni yake kuhusu ripoti za simu kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu Ukraine. Sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Rais Xi Jinping wa China amekubali mwaliko wa Urusi kwa sherehe za siku ya ushindi kuadhimisha mwaka wa 80 wa mchango wa Soviet katika ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita ya pili vya dunia. Sherehe hiyo inatarajiwa kufanyika mwezi wa 5 mwaka huu, naye Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini pia anatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Ikumbukwe viongozi wa Urusi na Uchina waliapa kuendeleza ushirikiano wao zaidi mwaka huu. Ingawa Uchina bado haijathibitisha rasmi ziara ya Xi nchini Urusi, ikiwa ataamua kuhudhuria, itakuwa mara ya kwanza katika miaka 10 kwa kiongozi wa China kushiriki katika hafla hiyo. Kwa hivyo, macho sasa yanatazama iwapo nchi hizo tatu zitaimarisha zaidi uhusiano wao na kufanya kazi kwa pamoja kuishinikiza Marekani. Mwisho wa habari za mataifa mbalimbali, mtazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada, na huo ndio mwisho wa Star TV adhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Grace Meleo na kutakia mchana mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV.